Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu katika imani, halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina ya halali na haramu ni mambo ya mutashabihati. Mambo hayo yamewafanya wanaume baada ya kulemaa na wao kufanya kazi na wanawake, baadhi ya wanaume na wao wakahisi kwamba hatuna tofauti baina ya wanaume na wanawake. Mzazi yuko Dar es Salaam anampeleka binti yake UDOM University Dodoma, hana mahrim, hana mwanamume anayempeleka, anakwenda mwenyewe, amemnunulia simu yake kubwa, anampandisha magari, anakwenda mpaka kule university, anaishi peke yake, yani kama mwanamume. Ikapelekea fasadu nisa, kuharibika kwa wanawake, kuharibika kwa akili zao, physical mentality yao ikabadilika, akili yao ikabadilika. Wanatumia msemo ambao ni msemo laini, wakisema they have been brainwashed. Akili zao kama zimesafishwa tena, wakatoka katika maumbile ya Uislamu ulioweka wanawake wakawa ni wanawake ambao watukufu. Sikilizeni Aisha radhiallahu anha anasema, kunna nisaul mu'minat yashhadna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salat al-fajr mutalaffi'atin bimurutihinna la ya'lamuhunna ahadun min al-ghalas. Wanawake wa waumini wa zama hizo za Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba walikuwa wakitoka katika salatu al-fajr, kulia sala ya alfajiri kwa jamaa, wakidiriki jamaa msikitini wakiwa wamejifunika mavazi yao, wamejiwekea majilbabi yao na wakajifunika vizuri, wakihudhuria salatu al-fajr. Kisha ikimaliza salatu al-fajr, hao wanarudi nyumbani kwao, mutalafiati la ya'lamuhunna ahadun min al-ghalas, hakuna aliyekuwa akiwafahamu kwamba wale bali walikuwa tu. Aisha anaeleza walikuwa wakitoka hivi. Ndio wanawake watukufu, hivi ndio izza utukufu wakapata. Lakini sisi tumebadilika akili, sisi tumekwenda na utawala wa kimagharibi umetuingia katika nafsi zetu. Wakawa baadhi ya Waislamu ndugu zetu ni maskini, hawana kitu, lakini mioyo yao imejaa dunia, wakabeba dunia katika mioyo yao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutanabahisha, ala wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha saluha, kikitengamaa kipande hicho, saluha aljasadu kullu, mwili mzima kiwiliwili chote kitatengamaa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kiwiliwili kikiharibika hicho, kipande cha nyama kikiharibika, mwili mzima utakuwa umeharibika.